Ni wakati alipokuwa akitumbuizwa na washindi wa tamasha la muziki katika Ikulu, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitoa habari njema kwa wazazi walio na watoto wao kwenye shule za kibinafsi hapa nchini.
With effect from next year, the government will extend the exam fee waiver for private school students for their KCPE and KCSE exams.
Baraza la mitihani linatarajia kila mtoto anayefanya mtihani wa darasa la 8 kulipa shilingi 800 kwa shirika hilo kama ada. Kwa shule za upili, kwa mwanafunzi kufanya mtihani wa kidato cha 4 anatarajiwa kulipa kati ya shilingi 5,200 na 6,050 kwa baraza hilo kulingana na masomo anayofanya.
The allocation for free day secondary funding in the financial year 2016-2017 is Kenya shillings 29 billion. These resources will go a long way towards achieving 100% transition rate from primary to secondary education.
Washikadau katika sekta ya elimu wanasema hii ni hatua muhimu kwa wazazi walio na watoto katika shule za kibinafsi, ikizingatiwa kwamba sio wote wanaochagua kuwapeleka watoto wao katika shule hizo wana uwezo wa kifedha. Vile vile kuna suala la undani wa shule hizi za kibinafsi. Shule zilizoko katika vitongoji duni pia zinahesabiwa kuwa kwenye kiwango cha shule za kibinafsi, na wakati mwingi haijalishi mazingira yake au kipato cha wazazi katika shule hizi. Hivyo basi, hatua kama hii inawapa afueni kubwa wazazi na ni ishara ya kukubalika kwa jambo ambalo limekuwa likipigiwa upatu kwa muda mrefu, uimarishaji wa uhusiano kati ya shule za umma na shule za kibinafsi ili kuboresha viwango vya elimu nchini. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.